Jana nikawa naangalia chombo fulani cha habari, wakawa nahisi kwamba kuna mtu kapoteza maisha kutokana na hisia za kisiasa. Nikajiuliza vitu vingi sana, kwamba kama ni kweli hicho kimefanyika, waliofanya hivyo Mungu kawapa vitu vyote, amewapa akili na maarifa, au kawapa akili peke yake, au wakati mwingine kawapa maarifa peke yake. Lakini akasema hapana, angewapa maarifa asingefanya hivyo, kawapa akili tu, kama hilo tukio kweli linahusishwa na masuala ya kisiasa. Lakini hata kama alihusishwa masuala ya kisiasa, unamtoaje mwenzako uhai? Unapita sehemu unakuta kuna watu wana shughuli zao za kisiasa, unaanza kuwaponda mawe, unaanza kuwazomea, unaanza kuwapiga. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Yapo. Uchaguzi ni mara moja baada ya miaka 5. Hii miaka 4 mingine tunatizamanaje? Tunaishije? Kama tulijitoa tu ufahamu kwa kipindi kifupi cha uchaguzi ambacho ni mara moja kwa miaka 5, hii miaka mingine 4 na robo tatu tunaishije? Mimi wanahisi kuna watu ambao wala sio wa Tanzania, wala sio wa Tanganyika, sio wa Zanzibari, bali ni Wadanganyika. Yaani kuna mtu hajawahi kuwa Mtanganyika na hajawahi kuwa Mtanzania. Ana asili hiyo hata kama ni kijana, ila yeye ni Mdanganyika tu. Kwa sababu ukimuuliza hata cha msingi kinachosababisha mpaka ajitoe ufahamu, afanye mambo ya ovyo kisa siasa, ukimuuliza hana sababu, hana kitu cha msingi cha kufanya hivyo. Na inawezekana huyu anayempenda kwa sababu hiyo hamfahamu, ila amejikuta tu. Kumbuka ndugu yangu Mtanzania, kuna maisha baada ya uchaguzi. Nakumbuka mchezo fulani nikiwa mdogo, mlikuwa mkaa kama watoto 4 5 hivi. Anapita mtoto mwenzenu lakini anaozidi umri, ana uwezo wa kuwapiga wote mmoja mmoja, lakini kwa sababu mko 5 4, anawaacha kwa sababu mnaweza mkamchangia mkampiga, anawaacha tu. Sasa siku akikukamata ambia, kwani ilikuwa mimi? Si ndio nilikuwa naambia wasikuchokoze, sio mimi, alikuwa ni fulani. Yapo maisha baada ya uchaguzi. Leo unaweza ukajiona uko kwenye kundi kubwa ukafikiria kufanya vitu vya ovyo kwa kisingizio cha uchaguzi. Lakini kumbuka sheria zipo. Kuna watu hutakwenda nao mahakamani. Hutakwenda nao. Hutakuwa nao vizuizini pale polisi pale lock up, hutakuwa nao. Utakuwa peke yako. Utafika pale utazungushwa huku nyuma, hata kama mkiwa wawili watatu, lakini kila mtu atakuwa na vitu vyake. Utaandika PPR yako pale, hata kama jarada ni moja. Utakuwa wewe na nafsi yako. Chochote utakachokipata mle ndani, iwe ni mbu, iwe ni kunguni, iwe chochote kile, iwe kula kwa amri, ni wewe na nafsi yako, hata kama mtakamatwa 10. Na wakati unajutia, wakati nafsi yako inajutia, wewe hamjutii kwa pamoja, japo kipindi kile mlikuwa mnapiga kelele kwa pamoja. Wenye lugha yao wanaita mob psychology. Lakini inafikia kipindi ni wewe na nafsi yako. Mtasimama mahakamani kwa mheshimiwa hakimu, mko 20 30, lakini ni wewe na nafsi yako. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kabla na baada ya uchaguzi yapo maisha. Hasa vijana, epukeni kuwa wadanganyika. Ninyi mliwahi kuwa Watanganyika kwa asili na sasa ni Watanzania. Epukeni kuwa wadanganyika. Ombi langu tu kwenu. Siwezi kutoa rai, siwezi kutoa agizo wala amri. Mimi naomba epukeni kuwa wadanganyika. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Pakichafuka hapa, mimi siji hapa. Ndio maana nayasema haya kulinda amani ya nchi yangu, kukuomba utulize akili, utumie akili na maarifa. Tuna mifano kwa wenzetu. We leo unayejiona na nguvu, Unaweza wa kukimbia. Bibi yako umemsahau kijijini, umemsahau shangazi yako, umemsahau mama yako, umemsahau baba yako, umemsahau babu yako, ambaye hawezi kupiga hata hatua 10 akikimbia, hawezi. Napita mtaani siku moja, mtu mmoja sina, nashindwa kuelewa kama huyu ni Mtanzania. Anasema anatamani hata kungekuwa na vita nchini. Nikatamani kipindi tu kwa kipindi tu sheria zisiwepo, alafu nimshughulikie. Alafu nikishamshughulikia sheria zirudi. Sijui kama anajua madhara ya vita. Sijui kama anajua madhara ya machafuko kwenye nchi. Na sidhani uelewa wake kama aliwahi kufikiria au aliwahi kutoka hata nje ya nchi fulani, nchi jirani tu akaona. Maneno ya kuambiwa, akili za kuambiwa, changanya na zako. Kuna maisha baada ya uchaguzi.